Harmonize akutwa na skendo nzito, skendo ya kupata mtoto na mwanamke mwingine. Unafahamu Harmonize na Sarah sio tu wapenzi bali ni wachumba ambao wamevishana pete za uchumba kabisa.
Wachumba kabisa.
Sasa hii skendo by the way ilikuwa ni muda mrefu sana ilikuwa inaendelea social media, na sisi hatukutaka kuizungumza hapa kwa sababu hatukuwa na uhakika.
Yeah.
Hatuwezi tukasema tunaongea kila kitu ambacho ni cha udaku kinaendelea huko social media, au sio?
Yes.
Page nyingi zimekuwa zikiposti, especially page za udaku, na imekuwa ni issue kubwa ambayo ina trend. Sasa baada ya kutrend kwa muda mrefu huko mtandaoni, Sarah leo ameamua kuchukua hii na kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo ameposti hii ni page ambayo inasemwa kuwa ni page ya mtoto huyu Harmonize ambaye anasemekana amepata na mwanamke mwingine. Sawa? Akaiposti, ame screenshot ile page. By the way, page yenyewe imepata followers na followers 14,000.8, na akaweza kuandika hapa kwenye caption akasema, "My love, you need to tell me something about it." Umeona?
Okay.
Akamtag Harmonize na timu yake ile akina Chopa, wale mabodyguard wake wote kawatag hapa, umeona?
Kinachopa.
Yeah, wote, yani timu yake nzima ile Konde Boy Gang kaitag yote hapa kwamba inabidi wampe maelezo ya kutosha kuhusiana na hili.
Itakuwa pengine wanajua.
Yeah.
Pengine wanajua kwa sababu unajua kwa mfano Chris, ukiwa na dereva wako anakudrive kila siku, uko na mlinzi wako, mara nyingi kwenye sehemu nyingi mnakwenda wote. So pengine machimbo yako, mambo yako ambayo unafanya siri siri huko pembeni, watu wanaelewa.
Bodyguard lazima ajue.
Du, sema issue kubwa unajua.
By the way, inaonekana hii scandal walishai discuss Harmonize na Sarah inavyoonekana, kwa sababu hapa Sarah naona ameweka maibu yenye kucheka cheka kama yote, umeelewa eh?
Ya kucheka.
So it's like pengine design kama anaelewa ukweli, umeona?
Anaelewa, Anaamua kuizima.
Yeah, na hii page, I mean hii page ambayo imepostiwa, I mean maana yake ame screenshot hiyo page ya account ya yule mtoto, kwenye bio inaonekana jina anaitwa Heaven, imeandikwa inaitwa Heaven, alafu kwenye bio ameandika I'm a princess Heaven Abdul Kahali, Tanzanian little princess, Mom Ashanti, Dad Harmonize.
Au yeah. Yeah. Heaven. Usikute pengine Sarah
Umeona? Ngoja labda niwatafsirie sasa kwamba huyu anajiita yeye ni mtoto wa kifalme. Unajua princess kama mtoto wa kifalme.
yeah, Princess
Umeona? Mtoto wa Abdul Khali, mtoto wa mfalme Abdul Khali ambaye ni jina la Harmonize hilo, si ndio?
Abdul Khali Harmonize.
Abdul Kahali. Akaendelea kwa kusema yeye ni mtoto wa kifalme wa Kitanzania, unajua zile.
Yeah.
Alafu akasema mama na baba yangu ni mama yake anaitwa Ashanti, baba yake anaitwa Harmonize.
Ashanti. Konde Boy.
Aha.
Unajua usikute labda Sarah hajui pia, hajazungumza na Harmonize, ila ameamua kuiposti kwa mfumo fulani hivi yani sio serious sana, ameweka emoji za kucheka ili pengine isiwe kubwa yani.
Yeah. Kurahisisha mambo.
Yani kuilainisha iwe nyepesi. Unajua ndani kuna mambo mazito, na mara nyingi bwana, amini kwamba nakwambia, aminini na waambieni yanayozungumzwa yapo.
Lakini ndani ndani fukuto linaendelea.
Basi kama yapo yanakuja.
Yeah, kama hapo.
Amini, amini nakwambia. Ila kwa sababu issue ya mtoto ndugu yangu haijaanza leo.
Yeah.
Na kwa nini Konde Boy asingiziwe mtoto?
By the way, umesema haijaanza leo. Watu nadhani kama wengi ambao walikuwa wanatembelea huko social media watakuwa wamekutana na hii issue.
Yeah.
Ilikuwa ni issue ambayo inazungumzwa sana. Page nyingi kubwa za udaku zilianza kuzua haya maswala na kusema kwamba Harmonize amemzalisha mwanamke mwingine kwa siri, na sasa hivi mwanamke huyo amejifungua mtoto wa kike, na ndo baadaye alivyoanza kuzungumzwa huko social media.
Yeah.
Naona pengine watu walikuwa wanajaribu kumtag sana Sarah. Sarah ameamua kuichukua hiyo page ambayo inasadikika kuwa ni ya mtoto wa Harmonize na kuweza kuipost hapo na kudai maelezo kwa mpenzi wake Harmonize ama mchumba wake.
Yeah, huyo. Wiki iliyopita nilipitia kwenye moja kati ya peji ya udaku, nikaona kuna mtu ametag hiyo account ya mwanamke sasa mwenyewe.
Yeah.
Lakini kwa sababu ilikuwa kuna maelezo sahihi, yani nikaona bwana miayu yale yale tu, boko nikapotezea, nikaona ushubwada tu kama kupotezea, lakini imekuwa inazungumzwa sana mara nyingi.
Yeah. Ukajua ni yale yale, unajua boko.
Na kama kuna hatuamini kama kuna ukweli au kuna uongo. Kama kuna ukweli, mtoto ni baraka shehe.
Lakini sasa kwa nini mwanamke hajatokea huyo?
Mwanamke au usikute pengine apendi mitandao au jamaa anahudumia pia.
Au unajua zile yuko responsible.
Maana mmoja alisema kwamba Harmonize kamchimba biti yule mtoto. Niliona sehemu imeandikwa kwamba Konde Boy amemchimba biti yule biti mkwara yule mwanamke, kwamba bwana sikiliza, mimi nakuhudumia kila kitu.
Mkwara.
Ukisema kwenye mitandao upate matumizi yoyote, nakatisha kabisa huduma. So usikute labda mrembo wa watu kapigwa biti, umeona kama kukataa kukaa kimya tu.
Okay. All right.
Lakini sasa watu fukunyuku yani, wanazengo wanaamua kuyatibua. Na mtu kama Sarah. Sarah unajua Ni mzungu na wazungu na mapenzi ya dhati shehe. Kama kupenda wanapenda sana, wanapenda kweli kweli na kila kitu anakupa, unafahamu wazifa upo kwa Sarah bwana.
Yeah.
Sasa pindi inatokea labda hajui kama una mtoto, alafu anakuja anajua, waga mapenzi yao anavuaga mzee, alafu unakuta ndio hivyo utasahau yani.
Yeah. Anyways, by the way, sisi hatujui chochote, pengine wao wenyewe wataweza kusema, kuweka wazi, kwa maana ya Harmonize ataweza kuaddress hii issue kama ina ukweli ama ni longolongo tu za mtandaoni, au sio?
Yeah, kweli. Longolongo, yeah.
So wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Pengine uliiona, ulikuwa unaichukuliaje, ulitazamaje? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Lakini jamani tusikatae watoto, au sio? Kama wakija, kama na kwetu.
Hajakataa. Hamo hajasema chochote.
Sisema amo. Vijana wenzangu, kama una katoto huko mtaani, chukua.
Ala. Basi sawa.